Hatimaye tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2024 iliwadia ambapo mchezaji wa timu ya Simba Sports Club, na huyo pasi mwingine bali ni Elie Mpanzu, aliweza rasmi kujiunga na wekundu wa Msimbazi, nikimaanisha kwamba watoto wa Kinondoni, na hawa pasi wengine bali ni Simba Sport Club, ambapo inasemekana kwamba amesaini mkataba wa jumla miaka 2 na kulipa hela yake mkononi, lakini mkataba mwaka mmoja, ikimaanisha kwamba mkataba wa mwaka wa tatu bado hajalipa hela yake mkononi na timu ya Simba Sport Club. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Ayubu Lakred, ambaye baada ya kutoka katika majeruhi yake hakutumiwa zaidi na timu ya Simba Sport Club kama golikipa namba 2 au namba 3 katika timu ya Simba Sport Club pale ambapo waliposafiri kwenda nchini Algeria pamoja na kwenye mechi za ligi kuu Tanzania bara. Lakini inasemekana kwamba watamtoa kwa mkopo kwenda timu yoyote ile kwa ajili ya kumruhusu mchezaji huyu Elie Mpanzu kuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya timu ya Simba Sport Club. Ikumbuke kwamba katika timu lazima balance ya wachezaji wa kimataifa ibalance, nikimaanisha kwamba wachezaji wa kigeni tofauti na nchi ya Tanzania wa balance katika timu husika. Hivyo basi imemlazimu Msimbazi, nikimaanisha kwamba timu ya Simba Sport Club, kumwachia Ayubu Lakred na kumruhusu Elie Mpanzu kujiunga na timu ya Simba Sport Club. Je, umejiandaje kumpokea Elie Mpanzu ndani ya timu ya Simba Sport Club? Maana tayari ameshaanza mazoezi rasmi kwa ajili ya kuwakabili Ken Gold tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2024. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kama ni mara ya kwanza kufika kwenye channel yangu.